Tunaendelea na masomo yetu mazuri kabisa, na leo tena tutaenda kujifunza nyimbo ya kuabudu. Ya msingi wa gita letu lipo katika kutengeneza kwanza zile kodi ambazo zinaongoza mziki. Tunaweza tukasema cha kwanza kabisa ambacho kinatakiwa kitangulie kwa wewe ambao unapaswa kujifunza lead, natakiwa ujue kwanza zile rhythm ambazo zinaenda kwenye ule nyimbo. Kwa hiyo lazima ujue kwanza kwenye wimbo tunaanza na moja. Napenda kuimba fadhili zako, 4 zinazodumu, 1 milele yote, 5 6 la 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 la, 4 la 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 la, 5 milele lele, 1. Napenda kuimba 1 fadhili zako, 4 zinazodumu, 1 milele yote, 5 Elishadai, 6 milele la la, 4 wewe ni mwema, 1 5 ubadiliki. Kwa lazima iende hivyo, kwa lazima kwanza simple sana. Kwa hiyo inaanza 1 alafu 4 4 alafu 1 5 alafu 6 alafu 4 alafu 1 5. Ni rahisi sana. Sasa ukimaliza kuelewa namna ya kupiga hiyo rhythm vile inatakiwa ienda, maana inatakiwa ilie hivi. Napenda kuimba fadhili zako zinazodumu milele yote, Elishadai muweza wewe ni Mungu ubadiliki. So inatakiwa iende hivyo, yani ndio hicho ambacho nimeshasema. Hata kama nyimbo maneno hautaijua, lakini iimbe ile melody hata kwa kuguna tu, yani ili mradi uende na melody sahihi, itakupa mziki ulio sahihi. Sasa tunarudi sasa kwenye lead. Ukishaipata hiyo melody, tunarudi sasa kwenye kulead. Sasa formula yetu ambayo tunatumia ni formula nzuri original ambayo itakusaidia kuwa na gitaa lenye mwendelezo. Tunataka kile mwimbaji alichokuwa anakiimba tukiapply kwenye kufanya nini? Kucheza kwenye hizi string. Ukitumia hii formula itakusaidia na gitaa lako linakuwa kubwa sana. Kwa hiyo tutaimba kama mwimbaji anavyoimba. Haijalishi ni wimbo gani, hata kama ni wimbo wa kusifu, lazima uimbe kidogo kama mwimbaji anavyoimba, afu ndio uchanganye sasa na scale. Kwa hiyo tutaanza mshiko wetu ambao tunaanza nao hapa ni A shape. Kwa hiyo tunaanza t t t t. Sawa, te tu te te te. Sawa. Te te te. Sawa. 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 Unapaswa kukiimba hiki kwa usahihi kama mwimbaji anavyoimba. Kwa hiyo zoezi letu ambalo tutakuwa nalo kwa siku ya leo ndo hili. Kwa hiyo utaanzia hapa na uzi namba 2. Unahakikisha hizi space mbili hapa.
Hizi hapa space mbili hazipigi, kwa hiyo unapiga hii ya huku na huku. Kwa hiyo unafanya tu tu tan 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 tu tan tan tan, sawa, tu tu tan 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 tu tu tan tan tu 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 tu, sawa. Sawa. Sawa, kwa hiyo utaenda tu, yaani ni hivyo tu inaenda.
Inatakiwa tu ilie hivyo, ilie vizuri, iimbe vizuri, noti ziimbe vizuri kwenye mahali sahihi. Kikubwa ni kung'ang'ana tu, ni kung'ang'ana tu. Hicho ndicho kitakachotusaidia, hicho ndicho kitakachotutoa. Mimi niseme tu Mungu akubariki, pambana na mazoezi, komaa na mazoezi. Tutafanya tu vitu vizuri vikubwa ambavyo vitaleta impact na manufaa kwenye maisha yetu na kwa jamii pia. Mungu akubariki sana, tuko pamoja.